Hujambo na karibu mtazamaji wa Global TV Online. Karibu katika Global Jamii, kipindi ambacho kinakuletea mikasa mbalimbali na matukio mazito ya kutisha yanayowakumba baadhi wanajamii wa Kitanzania. Hapa kuna tukio moja zito sana ambalo linahusisha shirika la umeme nchini Tanzania, nazungumzia TANESCO, sambamba na baadhi ya wakazi wa eneo la Mchikichini jijini Dar es Salaam. Mimi ni Catherine Kahabi. Okay, Bwana Pasco, karibu sana Global TV. Habari yako?
Salama.
Labda mwanze kwa kujitambulisha kwanza.
Mi kwa jina naitwa Bernard Maswabe, mfanyakazi wa DAWASCO.
Na ni mkazi wa Buza.
Buza.
Okay, na wewe?
Mimi naitwa Patrick Paulo, ni mkazi wa Mchikichini.
Ni mkazi wa Mchikichini.
Ndio.
Ya, watazamaji wa Global TV wanapenda uweze kuelezea kwa kina jinsi tukio lilivyotokea na kuhusiana na hizo nguzo za TANESCO ambazo zimekaa takriban miezi mitatu ambazo zimesababisha madhara haya makubwa kwa mtoto wako.
Kuanzia mwezi wa 5 kuna nguzo za TANESCO ambazo zilianguka chini, wakawa wanapewa taarifa TANESCO wanakuja pale wanaangalia tu wanaondoka. Mwezi wa 6 tena wakapewa taarifa, wakaja wakaangalia wakaondoka. Na hadi mwezi wa 7 wakapewa tena taarifa tarehe 21, wakaja pale wakapiga tu picha zile nguzo na nyaya zipo chini, wakawa wameondoka. Hadi tarehe 27 tena mwezi wa 7 huo huo wakapewa tena taarifa TANESCO, wakawa wamekuja wale wa mafundi wa emergency, wakawa wamepiga picha tu pale. Baada hapo wakawa wameondoka, kusema kwamba huu hapa ili maana hizi nyaya zilizoondoka zilizoanguka hapa chini ni kubwa sana, kwa hiyo hapo kwa ufundi tutaweza kufanya. Wakawa wameondoka hiyo tarehe 27. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 7 huo huo siku ya Jumapili, mwanangu Pasco tarehe hiyo 30 mwezi wa 7 ndio akapata hiyo ajali ya kushika zile nyaya za umeme, akifika kwamba ni kamba ili aweze kubembea yani, kwa sababu zilikuwa eneo la njiani kabisa, hata kama ni gari linapita, maana wanatembea kwa miguu wanapita pale. Baada hapo mimi kiukweli siku ya Jumapili sikuwepo nyumbani. Alikuwa katika matembezi yake, ametoka asubuhi ile kamwaga mama yake, anasema kwamba anaenda kucheza. Baada saa 4 akamtafuta, akampata, akampa chai. Baada hapo tena imefika mida saa 9 ile akawa amekuja amekula chakula cha mchana kile, akamwaga mama yake kwamba anaenda kucheza. Akamwambia lakini nenda kacheza, lakini usichelewe kurudi. Na sio kawaida yake kwenda kucheza hadi kupitiliza hadi saa ile saa 12 hajafika nyumbani. Kwa sababu muda mwingi kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi anakuwa anashinda shule, maana siku za Jumapili ndo anapata weekend ya kucheza na wenzake. Siku hiyo ya Jumapili tulikuwa na sio budi kusema kumbana kwenda kucheza, kwa sababu muda mwingi akirudi lazima afike nyumbani pale ile saa 12 aanze kujisomea ndani mle, baada hapo ndo anatoka anacheza na wenzake kidogo afu anarudi ndani. Sasa siku hiyo ya tarehe 30 alipotoka ile jioni saa 9 ile ndo akakumbwa na hilo tatizo la nyaya za umeme ambazo zilikuwa chini.
Shoti ya umeme iliweza kumjeruhi maeneo gani na maeneo gani? Na ulisema kwamba wasamaria wema walijitokeza, ilikuwaje?
Baada ya kumtafuta kuanzia saa 12 tumemtafuta sana ni hatujampata hadi kufikia hata saa 4 usiku. Ndio akatokea mama mmoja msamaria mwema akaja pale nyumbani kwetu, akiongozana na mtoto mdogo ambaye alikuwa anacheza naye, akamwelekeza hapa ndio anapokaa huyo Pasco. Baada hapo mimi nipo ndani, ndio nikawa nimetoka nje, nikamuuliza yule mama, huyu atakuwa ni mtoto wangu kwa sababu hadi saizi hajafika hapa nyumbani. Kipindi hicho mamake anamtafuta, mimi ndio nimebaki pale nyumbani natafakari niende wapi kumtafutia. Baada hapo yule mama akaniambia bana, mtoto yuko Amana, na akapelekwa tu na mtu ambaye hatujamuelewa kwa sababu alikuwa ni fundi DAWASCO, tumeona alimchukua na akampeleka hospitali ya Amana. Baada ya hapo usiku huo mimi nika nimetoka kwenda Amana. Kweli kwenda kule nikamkuta ni mwanangu Pasco. Alivyoona tu akashtuka, akaniita baba, nikamwambia nikasema tu mwanangu. Baada hapo nilikuwa nimemhoji, vipi ilikuwaje kwaje hadi inakuwa hivi? Akaniambia baba, mimi kwa kweli sikufahamu. Baada ya kuona zile kamba zipo chini, mimi nikajua ni kamba, nikawa nimeshika pale. Baada hapo ndio kwa amenikunja ule waya ukaniangusha chini. Kwa kweli aliungua kwenye sehemu za mikono, kwenye mikono aliungua na mguu mmoja ameungua. Maana baada hapo usiku ule saa 4 tukawa tumetoka pale Amana, ametupa ile rufaa ya kwenda Muhimbili. Ila baada hapo mimi nikaanza kubishana na madokta pale ili waweze kunipa gari, lakini wenyewe walikataa kunipa gari. Kwa hiyo nikatafuta gari binafsi, lakini mimi mwenyewe nika nimekodi pale kwa nipeleka na ni Muhimbili.
Mtazamaji wa Global TV Online, uzuri kabisa tuko na mmoja wa wasamaria wema aliyeweza kumuokoa mtoto huyo ambaye niko naye hapa. Habari?
Salama.
Unaweza ukatuelezea ilikuwaje?
Ilikuwaje kwaje mpaka ukamuokoa? Ulikuwa unapita, ulikuwa unafanyaje? Na
Tulikuwa tunafanya kazi hapo Mchikichini. Mimi ni fundi bomba, fundi wa Dawasco. Sasa tulikuwa tunaendelea na kazi, kuna wenzangu walikuwa upande wa pili. Walivyoona tukio wakaniita, Bernard, hebu kimbilia pale, naona kama kuna mtoto amerushwa. Mimi nikaacha kazi nikakimbia mpaka eneo la tukio. Kufika pale nikakuta mtoto amerushwa. Yaani kuna nguzo moja ambayo imebendi hivi. Sasa zile nyaya zimening'inia. Wale watoto walikuwa wengi. Sasa huyo mwanae pastor alienda kubembea. Aliposhika ile nyaya na mkono yote miwili akarushwa. Baada ya kurushwa akakuta mguu wa kushoto umeungua. Mimi nilichofika pale sijajali kama kuna wa umeme, anaweza kawa na umeme mwilini. Nikambeba nikatoka naye pale, nikauliza jamani, huyu mtoto mamake yuko wapi? Sababu kuna wananchi walikuwa maeneo yale. Wakasema hatumjui babake, hatumjui. Mimi nikatoka pale moja kwa moja mpaka upande wa pili. Nikakuta mabodaboda, nikasema jamani, mimi naomba msaada.
Wakati huo alikuwa mtoto amezimia ama?
Alikuwa hajazimia, alikuwa analia, ila mkono alikuwa amekunja hivi mikono yote miwili. Analia, naomba maji ya kunywa. Hatukumpa maji. Kaenda mpaka barabarani nikachukua pikipiki. Baba, naomba msaada kufika hospitalini. Kaenda na mtoto mpaka Amana. Nikawa jamani, nimekuja hapa mara moja, naomba msaada, huyu mtoto sio wa kwangu japo nimemuokota kule Mchikichini kaungua na umeme. Ni wapi nimpeleka? Akamwambia peleka chumba namba 18. Aka kama dakika 3 akaja dokta. Akaniuliza, we babake? Nikamwambia mimi sio babake. Mimi ni Msamaria mwema, nimemuokota mtoto. Umeenda polisi? Nikamwambia sijaenda polisi. Yaani sehemu ya kwanza kufika ni hapa. Wakafanyia huduma ya kwanza pale. Nikamwambia jamani, mimi naomba niwaache nirudi kule kutoa tangazo, kwa sababu ilikuwa muda wa saa 12 kuingia saa moja moja. Nikarudi pale mtaani nikamwambia jamani, mtoto nimemwacha hospitalini. Nimejaribu kumhoji mtoto, kaniambia anaitwa Pascal. Sasa kama mtu ambaye anamfahamu au wazazi wote watakaojitokeza kutafuta mtoto, nimemwacha Amana chumba namba 18.
Na mmesema tukio hili la nguzo hili ya umeme ya TANESCO imeweza kukaa pale tangu ilivyoanguka ni takriban miezi mitatu. Na vipi uongozi wa serikali, mwenyekiti wa mtaa, afisa mtendaji, ina maana wao walikuwa hawakuweza kwenda kutoa taarifa TANESCO, au labda mlichukua hatua gani kabla ya tukio kumkuta mwanao katika kujulisha TANESCO kuhusiana na hatari ambazo zinaweza zikaletwa kutokana na nyaya hizo ambazo zimekaa takriban miezi mitatu sasa?
Ndio maana kuanzia mwezi wa 5 hadi mwezi wa 6 hadi mwezi wa 7 baada ya kutokea hilo tukio, walikuwa wanapewa taarifa na viongozi wa pale pale Mchikichini. Wanaenda kule wanawapigia simu, wenyewe wanakuja kabisa wale mafundi wa nani wa TANESCO wanakuja hadi pale, ila hawafanyi kitu chochote kile yani. Ambapo kuna barua hii hapa hii.
Mtazamaji, barua yenyewe ndio hii hapa.
Barua ya taarifa kuhusu mtoto ambaye alipata nini ajali za nyaya za umeme. Baada ya hapo wakaniambia kwamba sisi hizi taarifa hatuna, na pale hamna nguvu nani nyaya ambazo zinazosababisha hadi mtu kupata ajali hiyo hapo. Wakanigomea kabisa pale, nilikutana na engineer pale pale anaitwa Matthew. Baada hapo akanikatalia kabisa. Nikagombana naye pale, baada ya muda kuna nini nikamwambia zile nyaya nilizipiga picha. Baada hapo nikanimuonesha picha kwenye simu. Baada hapo alivyoona vile akawa amekaa kimya. Baada ya muda akanijibu akasema sawa, ili eneo nishalipata.
Hata hivyo, Global Publishers na Global TV ilimtafuta meneja wa shirika la umeme nchini TANESCO wilaya ya Ilala, Bwana Baraka James, naye alikiri kupokea taarifa hizo za tukio hilo na kupelekewa barua ya kuombwa msaada. Na hii ni nukuu yake Bwana Baraka James.
Ni kweli tukio hili limetokea, sema tulikuwa bize bize kidogo, ila tutaangalia ni kwa namna gani tutamsaidia.
Ingawa baba wa mtoto huyo Bwana Patrick aliiambia Global TV sambamba na kutuonesha message kutoka TANESCO, kila alipofuatilia juu ya ombi lake la matibabu hujibiwa kuwa bado hawajakaa kikao, ambapo sasa ni zaidi ya mwezi tangu mwanae apatwe na dhoruba hiyo. Hali hii imeanza kumpelekea Bwana Patrick kuuza vitu vya ndani ili kugharamia matibabu ya mwanae. Mtazamaji wa Global TV Online, tayari Global TV timu yote tumeweza kufunga safari mpaka eneo hili la Mchikichini, ambapo tumekuja kuthibitisha ili tuweze kupata ukweli juu ya tukio hili ambalo limeweza kumkumba mtoto huyu, sambamba na kushuhudia eneo la tukio. Lakini kama haitoshi, kuonana na uongozi wa mtaa huu akiwemo mwenyekiti pamoja na mtendaji wa kata ya Mchikichini. Twende hapa moja kwa moja, anakwenda kutuonesha eneo la tukio ambapo ajali hiyo iliweza kumkuta mtoto wake. Ni huku?
Ndio hapa hapa. Maana eneo ambalo alipatia mtoto wangu kipindi kile ambazo nguzo zilikuwa zimeanguka chini ndio hizi hapa.
Ni hizi nguzo hizi.
Hizi hapa, hizi hapa.
Hebu tusogee hapa.
Ya maana hii nguzo, ina maana hii nguzo ya katikati haikuwepo, maana hizi nyaya zilikuwa zimefika hadi chini hapa.
Hizi nyaya hizi ndio zilikuwa chini.
Na mtoto wangu alivyoshika aliangukia eneo hili hapa.
Oh.
Hapa ambapo hizi nyasi zilipoungua hizi.
Ai, kumbe ni moto uliwaka.
Moto.
Mtazamaji, kumbe hapa ilitokea bonge ya shoti. Unaona hata hapa majani nayo yaliweza kuungua. Oh, haya majani yanaonyesha alama ya moto huo.
Ya moto ambapo alipoangukia yule mtoto.
Aha, na hiyo nyaya ambayo nyingine ulisema ambayo mpaka sasa hivi bado haijarekebishwa
Ambayo kuna nyaya ile ambayo wamefunga kamba, wameweka tu moja kwa moja kwenye mnazi, ambayo ndio ile kule.
na yenyewe iko kwenye hatari.
Na yenyewe iko kwenye hatari ya maana ambapo kuna maana kama ikianguka tena hapo, maana italeta majanga makubwa sana katika hii nani ile eneo.
Na hiyo nyaya ni njia ipi? Hebu tupite tuweze kuiona hiyo nyaya na jinsi ilivyofungwa na kamba.
Ndio nyaya yenyewe tunaweza tukapita hapa ili muweze kuiona vizuri hapa.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa tuko eneo la Mchikichini hapa. Tunasogea taratibu tuweze kufika kuona na huo waya mwingine ambao umefungwa na kamba. Mtazamaji, haya bado ni mazingira ya eneo hili. Tunasogea kwa ajili ya kuweza kufikia hizo nyaya ambazo zimefungwa kwa kamba ambazo bado ni hatarishi kwa mazingira haya ya wakazi wa hapa sambamba na watoto wa eneo hili. Mtazamaji wa Global TV Online, tayari tumekwisha fika kwenye eneo hili ambalo bado nguzo hazijaja kurekebishwa na TANESCO, na tayari taarifa kwa mujibu wa viongozi wa hapa wanasema wametoa taarifa takriban miezi mitatu sasa. Angalia nguzo zenyewe, na hii ni baada ya mtoto kupata ajali hiyo. Inashangaza mtazamaji, badala ya kuziweka kwa juu, ona bado ziko chini. Kama unavyoona zile nyingine zimening'inia, na watoto hapa ni wengi na bado ziko kwenye eneo la maji ambapo ni hatarishi kabisa. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea kutafuta ukweli jinsi ambavyo tukio lilivyotokea ili tuweze kupata ukweli kuhusiana na taarifa hizi ziliweza kuwafikia TANESCO kwa muda gani, lakini bado hawakuweza kuchukua hatua. Hapa ni eneo ambalo kuna majirani walioweza kushuhudia tukio hili, lakini kama haitoshi walishiriki muda mrefu ama muda mwingi katika kuwapigia TANESCO kuwapa taarifa kwamba kuna tatizo hili, kuna tatizo hili, lakini bado hawakuweza kufanya chochote mpaka ajali ilivyoweza kutokea. Mtazamaji wa Global TV Online, tuko na mmoja wa mashuhuda wa tukio lenyewe ambalo liliweza kutokea maeneo hapa ya Mchikichini. Habari?
Habari nzuri, lakini sikitiko sana kwa sababu kijana tunamfahamu na tukio mimi limetokea, mimi nilikuwepo kule Dawasco siku moja alikuja kuziba bomba. Sasa tulikuwa tuangalia maendeleo ya nini ya ufungaji mabomba. Umeona? Kama mimi wa kwanza kabla ya tukio ile uwaya ulikuwa ulishuka muda mrefu. Umeona?
Muda mrefu kama muda gani?
Kama wiki au mwezi. Umeona? Mimi mwenyewe shuhuda nilipiga simu wapi TANESCO makao makuu. Wameniambia kazi tunafanyaje? Tunashughulikia. Umeona? Hawajatokea. Siku ya pili nimepiga simu tena. Na yake ilitokea uwaya mwingine ule kule. Line ya kule kubwa. Umeona? Niwapigia tena kwa sababu pale ulikuwa unasumbua waya, ulikuwa unavuma. Nikawapigia tena nikawauliza, jamani mbona tukio hili mbona imeendelea au mnataka mpaka atokee maafa ndio mfanyeje? Mfanye? Jibu waliosema nitawatuma nani? Hawa wanani mafundi watakuja kufanyaje? Kutengeneza. Umeona? Kweli siku hiyo walikuja, wamekuja kuvuta, sio kutengeneza. Maana kuna kutengeneza na kuvuta. Walivyovuta ule usiku ulivyo nani ulivyorudi ule waya kama siku mbili ya tatu umerudi tena chini. Kurudi chini tena, unajua vijana mazingira ya watoto kama unavyojua, huwezi kumlinda mida yote uwe naye.
Zimeinama kutokana na kule chini kule. Kuna sasa ukaji masijui wapi kuna nguzo imefanya nini?
Ile ambayo waliounganisha na nani ile na ule mnazi.
Imeanguka. Kwa hiyo ndio zimesababisha na hizi hapa zimeshuka. Kwa hiyo mtoto kaja kupatia ajali hapa.
Mtazamaji wa Global TV Online, tayari tumekwisha fika kwenye ofisi ya mtendaji wa kata ya Mchikichini ambapo tutapata neno na tutajua ni jinsi gani alivyoweza kufanya kwa sehemu yake, na maanisha hatua.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Charles Kapongo, ni afisa mtendaji wa kata ya Mchikichini. Tarehe 30 mwezi wa 7 ulitokea tukio la mtoto kuathiriwa na umeme eneo la mtaa wetu wa Ilala Kota. Kwa bahati nzuri kulikuwa kuna watu wa DAWASCO ambao walikuwa wana zoezi pale, kulikuwa kuna zoezi jingine kwenye eneo la hapo chini bondeni, walikuwepo wao, wakapata hizo taarifa, wakamchukua huyo mtoto na kumpeleka hospitali ya Amana. Kutokana na hali kutokuwa nzuri kwa huyo mtoto, ikabidi Ahamishiwe kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kimsingi ni kwamba TANESCO tulitoa taarifa na wao tarehe 21 mwezi wa 7 2017 walipokea taarifa kupitia namba 2337 na watu wa emergency walikuja wakaiona hiyo hali, lakini hakuna hatua stahili ambazo kesi ilichukuliwa. Lakini tarehe 27 mwezi wa 7 pia taarifa ilitolewa. Kwa maana tarehe 27 mwezi wa 7 2017 taarifa ilitolewa na reference namba yake ilikuwa namba 2925. Mpaka sasa hivi huyo mtoto hali yake sio nzuri na bado yuko Muhimbili kwa matibabu. Amekatwa mkono mmoja na mguu mmoja. Labda tu tuseme kitu kimoja kwa upande wa TANESCO, tunashauri pale ambapo hizi taarifa zinapotolewa basi wanatakiwa wachukue hatua za haraka.
Mtazamaji wa Global TV Online, tayari mmekwisha sikia machache kutoka kwa mtendaji wa kata hii ya Mchikichini hapa jijini Dar es Salaam. Tutawaletea mwendelezo kutoka kwa TANESCO jinsi ambavyo wamejipangaje ama kwa nini hawaoneshi hata ushirikiano kwa ajili ya matibabu ya mtoto huyu na wakati wameombwa kwa msaada. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Director Sunday.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.